Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kwanza hakikisha kuwa laptop yako ya Asus 509D imezimwa kabisa na imeondolewa kwenye chanzo chochote cha umeme. Hii ni muhimu kwa usalama wako. Hatua ya mbili, weka vifaa vyako vya kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na screwdriver ya nyota na pincers. Hatua ya tatu, fungua kifuniko cha nyuma cha laptop kwa kutumia screwdriver. Hakikisha ufuate hatua za ufunguzi kwa makini ili usiharibu sehemu yoyote. Hatua ya nne, mara baada ya kufungua kifuniko, utagundua ventilator. Chunguza kwa makini ili kuona kama kuna vumbi au uchafu ambao unaweza kuwa unakwamisha kufanya kazi kwa ventilator. Hatua ya tano, ikiwa ventilator inaonekana kuwa na vumbi, tumia compressor ya hewa au brashi ya laini kuondoa uchafu. Hii inaweza kusaidia kuboresha utendaji wa ventilator. Hatua ya sita, ikiwa ventilator bado haifanyi kazi vizuri, itakuwa wakati wa kuibadilisha. Fuata nyaya za umeme na ufanye uamuzi kama ventilator inahitaji kubadilishwa. Hatua ya saba, ondoa screws zinazoshikilia ventilator na uondoe ventilator kwa uangalifu. Hatua ya nane, kwanza pata ventilator mpya inayofaa kwa Asus F509D. Unaweza kupata ventilator hii katika maduka ya vifaa vya kompyuta au mtandaoni. Hatua ya tisa, kabla ya kununua hakikisha kujua bei. Kawaida bei ya ventilator ni kati ya shilingi 2,000 hadi 10,000 kulingana na ubora na mtengenezaji. Hatua ya 10, huweka ventilator mpya kwa njia ambayo inalingana na nyaya zilizokuwepo. Hakikisha unatumia screws za zamani ili kuishikilia. Hatua ya 11, baada ya kufunga ventilator mpya, weka kifuniko cha nyuma na uifunge vizuri. Hatua ya 12, wakati wa kumaliza, hakikisha kuangalia kama ventilator inaonyesha ishara za kufanya kazi. Unapaswa kusikia kelele za hewa ikitiririka. Hatua ya 13, ikiwa umefuata hatua hizi kwa usahihi, laptop yako sasa itakuwa na ventilator mpya inayofanya kazi, na utapiga hatua kubwa katika kuhakikisha laptop yako inafanya kazi vizuri. Hatua ya 14, ikiwa unahitaji usaidizi zaidi, unaweza kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani ambayo itakuletea mtaalamu nyumbani kwako ili kusaidia na ukarabati wa laptop. Hatua ya 15, kumbuka, ni vyema kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye ventilator ili kuhakikisha kuwa laptop yako inafanya kazi kwa ufanisi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.